Nasimama kwa ile base huko chini Obunga bypass.
Yes. Yes.
There's a time kuna scene nyingine ilifanyikanga hapo hadi kila mtu hapo hivi akatolewa hapo hivyo.
Yes.
Na hiyo at the time hiyo sikuwa na ID. Sasa hiyo kesi kuja ikaishaisha. Sasa nikasema nataka ku apply ID.
Yes.
Nikafika at the time sasa nikaenda kwa chief. Chief akasema tu bana, nyinyi tusipo ID. Unmanuneko nga Kijaluo hakuna. Ukasema nyinyi ndio kuna msee mwingine aliuliwa pale na ilikuja ikawekwa kama ni sisi.
Sema tu.
So akasema siwezi wapea ID. Hadi tulisumbukana hapo. Hadi kitu ilibidi sasa kitu kwa anataka alikuwa anataka tu some kitu kidogo.
Sema tu.
Yeah. Ndio hapo waka process hadi alipewa. Sasa sijui alipewa pesa ngapi. Yeah, cause sijui unajua Jaba. Some called Jaba. Jaba ndio tulikuwa tunaenda na yeye. Sijui aliongea na yeye wakampea pesa ngapi. At that time wakanipigia tu. Hapo tu ndio ilikuwa shida cause huko Huduma Center nilienda nilifanyiwa everything. Hapo sasa hiyo sign tu na stamp ndio inakuanga shida. Ndio hapo ndio alipewa.
Sasa because kuna mtu fulani alifanya crime. Sasa hiyo crime ikawekewa watu wote.
Tukafukuza Watu wote wa hiyo.
Sasa inamaanisha watu wote wenye walikuwa wanatoka hiyo base hawezi apply ID.
Yeah, yani una apply ID na yako haizi sign na kupiga stamp.
Chief hawezi sign. Okay.
Yeah.
Because nakuuliza tu hii swali, kuna majority ya vijana